Unaangalia Ebeneza TV.
Hey guys, my name is Abigail John Ebenezer. I'm in Standard 4. I'm from Kilimani English Medium Prem Primary School. I love my school too, but I want to show my talent in Ebenezer TV. The spiritual pregnant which Mary took it, it was from oh, I can't imagine if you know what I'm talking, what I'm feeling from my heart. Yani guys, you need, I wish yani you could be nearby me and you know what I'm feeling in my heart. Which pregnancy did Mary took it? Oh, I don't know even what to talk. But I need to tell you that's yani I can speak in Kiswahili kwamba if you don't understand kwamba wakina mama mnatakiwa muwe na roho ya huruma kama Maria aliyokuwa nayo. Mungu hawezi kumpa mtu anayekunywa pombe hapo huo ujauzito, maana yake anajua anaweza akautoa au akafanya kitu chochote kwa kile kiumbe, anaweza akanywa sumu ile akakiua. But Mungu alichukua ile mimba akampa mtu ambaye anajua huyu anaweza akaitunza hii mimba akaifanya mpaka huyu mtoto Yesu atakapozaliwa. Na hata nikimchukua kuwa mwanangu, Maria atakapokufa hata akasirika kwamba mimi nimemzaa mtoto Yesu. Kwa nini sasa mimi sitakiwi kufa kama wakina Mungu? Kwa nini mimi nakufa sasa? Akaona kwamba yule ni mama yani mwenye upole wa kawaida, ni kindness, ndio maana akampa ule ujauzito. Ndio maana kwenye Biblia akasema amepokea hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho, na nukuu kama alivyosema mstari wa naye Yusufu mumewe kwa vile alivyo, verse 19, Mathayo mtakatifu mstari wa kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Kwanza kabla ya yote hapa juu tunaona kwamba naye Yusufu mumewe alivyokuwa mtu wa haki, sio mtu anayekunywa pombe. Do you know what I'm telling you guys? Na yani sijui kama mnanielewa. Mtu wa haki, jamani, tunajua mtu wa haki ni mtu anayefanya vitu vya kimungu vinavyompendeza Mungu, kama kwenda kanisani anaenda, kama kwenda msikitini, kama kushika Biblia, mstaafu anashika. Anashika amri 10 za Mungu, anashika amri 10 za Muhammad. Yani tunajua kabisa. Kama hapa alivyoandika, naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Aliazimu kumwacha kwa siri kwa sababu alivyokuwa mtu wa haki hakutaka amwaibishe mbele za watu. Akataka amwache kwa siri ili watu wasijue, na vile kama Biblia inavyosema alikuwa mtu wa haki. Kwa mtu wa haki, hata mimi subiria nitolee mfano, nisitolee mtu mwingine. Mimi mwenyewe niwe mtu wa haki. Kwa mfano, nimpige rafiki yangu mbele za watu badala ya kumsema au kumsema hata mbele za watu. Kama mimi shuleni la rafiki yangu best best friend anaitwa Cleopatra. Hata maybe anaweza akawa ananisikiliza. She knows how am I. Kwenye vitu vya kimungu au vitu vya sehemu naweza nikawa muongo au nikawa na tabia fulani ambayo ni mbaya, ila kwenye vitu fulani ambavyo naweza nikawa serious, hatuwezi kugombezana mbele za watu, au siku nina hasira shuleni, mtu hawezi kunichukulia simple like how am I every day. Like hapa nilipo hapa nina furaha. Hauwezi ukanikuta hivi katika mood ya kukasirika. Najua kila mtu unajua kama ukiwa kwenye mood ya kukasirika unakuwaje guys. I know how you feel ukiwa kwenye mood ya kukasirika. Unaweza hata mtu anakuja anakuongelesha, hata mchungaji wako kanisani anakuongelesha, don't bother me. You don't know what I'm feeling. Labda umeibiwa tufanye hela milioni 2. How will you feel, my parents or my mother or my father? You will feel bad. The spiritual ya Mungu itakutoka, itaingia ile spiritual ya kidunia ndani yako. So guys, naomba niongee maneno mafupi kwamba huu mstari watu tufikirie. Leo naweza nikatumia muda mrefu but I'm sorry.
Huu mstari watu tufikirie, tukae tukifikiria. Maybe nikiruhusiwa na cameraman siku nyingine nikiwa na muda naweza nikaja. Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji au mtazamaji kwa ajili ya kunipa fursa ya kunitazama. Bado mimi ni mtoto, ila kama mama yangu, baba yangu, bibi yangu, babu yangu, mdogo wangu, dada yangu, rafiki yangu, kijana, dada, auntie, mjomba, shangazi, unaweza ukawa maybe unabother kuto kuniangalia, but ninachoongea it's a really thing. It's a spiritual which comes truth in my heart. Sijaja hapa labda kupoteza muda, no, nimekuja hapa ku show talent ambayo inaweza mtu ikakupendeza, ambayo which comes from God. Na don't bother kwamba nimekuja hapa that what I'm doing it's nothing. They watched me, the cameramen watched me, chewed me first before I came here. Please guys, don't leave Ebenezer TV and any child. If you want to watch Ebenezer TV, don't feel. And if you want to come and announce with me, if you want my number, you can take it from uncle here. And kama unataka nini, kama unataka kuja kutangaza hapa Ebenezer TV, ruhusa, unaruhusiwa. Kama unataka kuja kuonyesha kipaji chako, talent, unaruhusiwa kuja, unaruhusiwa. Kama mi, I was like the first time nilikuwa na afraid, nilikuwa ni mwoga sana, naenda naogopa ogopa, but now you see what I'm doing now. I'm confidently. Na we kama rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, mjomba yangu, bibi yangu, hata kama ni mzee, still unaruhusiwa kuja kutangaza nao. Asante mama yangu, baba yangu, shangazi yangu, familia, family clan, I know you, unajua, mnaelewa, waelewa kwamba nashukuru kwa kunitazama. Mimi ni mtoto but mmetoa muda wenu kwa kunitazama mimi, kwa kutazama Ebenezer TV. Na pia nawashauri guys, msiache kama mnataka kuja kuonyesha talents zenu hapa Ebenezer TV, you are allowed, you are permitted. Mara ya kwanza nilikuja na anko wangu, nililetwa, but nilikuwa ni muoga sana. Nikasema, oh, don't leave me, but alivyonileta nikaona kawaida, it's fun. Unaweza, but even if kama mtu unataka, una biashara yako, una kitu chako, unataka ulete Ebenezer TV, unataka ulete Praise Power Radio, na pia nafasi bado zinapatikana St. Mary's, East African na shule zote za St. Mary's za East Africans. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Unaangalia Ebenezer TV.